Tumaliza na hili hapa GBC 8, sakata la Mangungu kufanyiwa vurugu pale. Kwanza umelipokeaje hili na tamko kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza ni tunajizalilisha. Umeelewa? Kwanza tunajizalilisha. Mkutano mkuu upo, si ulifanyika mkutano mkuu? Si hatumtaki Mangungu. Siku zile ilitakiwa yule hata kikao asiendeshe. Kama kweli tulikuwa tumuhitaji, tulikuwa tunahitaji mkutano wa dharura au kufanyika. Umefanyika mkutano mkuu, Mangungu sikaja, pale pale anaingia nyewe mnaanza kuimba hatumtaki Mangungu, hatumtaki. Vyombo vya serikali vipo, waandishi wa habari wapo, itajulikana wana Simba wanahitaji nini. Lakini tumekaa tumetulia, tumesikiliza, kaendesha kikao, kikao kimeisha. Wewe unarudi tena nje umtaki Mangungu. Unamtoaje sasa? Unamtoaje? Si umeelewa? Lakini walichoongea ni sahihi kwa sababu ile ni aibu. Pale kuna viongozi wa kafu, kuna viongozi. Alafu hii timu eti ndio iko ndani ya tano bora za kafu. Umeelewa? Alafu kile kitendo kinafanyika cha vurugu namna ile. Wageni wetu wote wanashindwa kutoka kwa ajili ya vurugu zetu. Kiongozi ambaye ndio mwenyekiti wetu tunamvuta vuta hili. Kwa hiyo Mangungu yeye kinachofanyika, yeye anapambana sawa katika kuitengeneza Simba. Na huu upande wa asilimia 49, alafu sisi tunapambana na yeye. Anawezaje kupambana nao wao? Lakini shida wana Simba wanatakiwa wajiulize kitu kimoja. Mkwabi alijiuzuru kwa nini? Si umeelewa? Kwa nini Mkwabi ajiuzuru kipindi kile? Na kwa nini Mo alitweet na akaongea kabisa kwamba kuna mtu tunasafiri naye anatoboa nini? Mtumbwi. Kesho yake anajiuzuru nani? Mkwabi. Sasa tujiulize huyu Mkwabi kwa nini ajiuzuru kipindi kile? Maana alikuwa anafuatilia nini maslahi ya Simba, anapambana na bosi. Kwa nini bosi huyu huyu aliokuwa anagombana naye ndo kamvuta kamtia kwenye bodi yake? Kamtia huku kwenye upande wake wa asilimia 49. Huyu huyu Mkwabi ambaye alikuwa analumbana. Kwa nini Mkwabi atoke huku sasa aingie huku? Kwa nini huyu huyu bosi wetu? Kwani Waindonesia wapo? Kwa nini asitafute watu tofauti kabisa na hao wanachama wa Simba akawaweka kwenye upande wake? Kwa nini leo amchukue Try Again amlete huku? Try Again si alikuwa mwenyekiti wa Simba? Si mwanachama wa Simba? Si ndio alikuwa friend of Simba, mwenyekiti wa friend of Simba? Walikuwa wanaendesha Simba. Kwa nini amtoe huku ajiuzuru mwenyekiti huku? Akarudi wapi? Akarudi huku akamchukua akamweka huku kwake na akampa mwenyekiti wa bodi. Magoli alikuwa huku, kwa nini amtoe huku amlete huku? Umeona shida ilivyo hapo? Sasa wana Simba wanakuwa wajiulize, yani wawe na grit, yani grit see, wawe ma grit seeker. Umeelewa? Ya, wawe na critical thinking ya kwamba hili swala ili kwa nini? Mimi wajiulize maswali hayo. Mkwabi alikuwa anapingana na boss mpaka akaamua anatoboa mtumbwi. Kwa nini leo amchukue amuone anafaa amlete huku kwake? Ina maana huyu alikuwa yuko sahihi katika kuitetea Simba yetu. Kavutwa kaingizwa huku. Magoli tia huku. Try Again tia huku. Kuna nini? Wakishajiuliza maswali wakipata majibu watajua kwamba huyu mzee hana shida.